Hichi ninachokiona ni macho yangu ndo yanaona au ni ndoto naota? Hivi una matatizo gani labda? Yaani umetoka huko nyumbani kwako mpaka hapa shule ili kuja kufanya hizo drama zako? Yaani umenikwaza. Unajua umenikwaza? Hivi unafikiri hii shule inanichukuliaje? Na kwa hili sitaweza kukuvumilia. Yaani siwezi kukuvumilia kabisa. Siwezi. Yaani na kwa hili siwezi kabisa kulivumilia. Siwezi kuendelea kuvumilia huu upuuzi ambao unaniletea hapa shule. Na kwa hili nitaambia kila kitu walimu wangu kwamba wewe sio baba yangu.
Oa, sikiliza ujue, mi chizi ujue. Na ukitaka ujue uchizi wangu uko vipi, subutu kuambia walimu wako huo upumbavu wako. Oa, ujue mimi nakusomesha ujue. Unajua nguvu gani naitumia kutafuta pesa ujue. Oa, mimi nakaba nafanya kazi za hatari na kusomesha wewe. Sasa wewe kama unajizima data, utawasha wifi. Wewe na hao walimu wako. Oa, mtalipia gharama zangu zote. Nimejaribu kucreate, nimejaribu kufikiri. Ni milioni 7 nimezitumia. Na utazilipa mara tatu yake. Jumla milioni ngapi? 21. Asa wewe jichanganye.
Oh, moyo sukuma damu, kishindwa sukuma chapati. Usije nikausha damu, nishasema mapenzi sitaki. Unapenda vitamu, unajifanya mswati. Yana faida gani hayo yalimshinda Bugatti Manara? Hivi kabila gani wewe moyo?
Mpishi.
Habe.
Mimi njaa yuaniuma sana, hata darasani sielewi. Sielewi hata kidogo mpishi. Na wewe naona saizi ndo washikilia makabichi hayo, sijui twala saa ngapi leo. Ni hata darasani siendi.
Ha. Kwani hii shule siku hizi wamekuja na wasungu? Ha! Yaani huyu mama ameanza kupokea na wasungu. Alafu ngoja nikwambie wewe mtoto wa kiume. Watoto wasungu hawahisi njaa. Wewe unafuata kabisa mpise jikoni. Nisubirie huko huko naleta chakula huko huko. Na hii tabia naenda kumwambia matamu. Siku nyingine nisikuone hapa. Kwanza mimi sipendi wanaume weupe. Hebu kwenda.
Yaani mpishi, mimi nimekuja kukutaka au nimekuja kupata chakula?
Bwana wewe, kama sasa sivyo mimi nakupeleka kwa matamu. Hebu toka hapa. Chinka uchinga mwingine watu wanavunja hati jikoni. Kwani matamu hajui kuambia watoto wake? Afu wewe, punguza kiherehere. Habari ya kunifuata jikoni kucha kufuata chakula. Hairuhusiwi mwanafunzi kucha jikoni. Umesikia? Siku nyingine nisikuone jikoni. Kama unataka kunichua mimi ni nani? Ulize Kibonge. Ndio ananichua vizuri.
Mbona hiki chakula kina mafuta hata?
Afu wewe, punguza kiherehere na punguza uchuaji. Acha umbea. Utavalisha sanga wewe mtoto wa kiume. Kwenda huko.
Afu wewe cheupe, acha shobo na mali za watu. Eti mafuta taa. Hao wote hawajaona mafuta taa. Wewe ndio umeona mafuta taa?
Ila kaka, mbona chakula chako kiko tofauti na wengine?
Afu wewe, unajua choo hujakijua kilipo, inabidi nikupeleke na ukafanye usafi.
Au ulaji huu hakiona hiki chakula hakina mafuta. Yuaonekana yuana njaa we.
Hivi ndugu yangu, kwa kile kitu ambacho kimetokea pale darasani umekelewa kweli? Eh? Yaani kumetokea mambo ya ajabu. Eh? Kuna watu pale darasani wanajikuta hao ni makonki, ni memba. Eh?
Hivi ndugu yangu, mimi nifahamu vizuri kweli mimi. Mi kuna wale wajiita 26, sasa katika wale mi mmoja wao. Mi nimeishi kwenye miji ya watu, nimetoka mbele kabla ya kuja huku. Sawa bwana, mi nakupa siku hizi mbili. Ule mtoto ule, we utasikia stori tu mtaani kilichomkuta nini. Yesu ajikuta mzuri wa shule ule. Sasa mi nakupa siku mbili au moja, nimuonyeshe usela au nimuonyeshe unamba. Uelewa sijui? We sikilizia, baada ya siku mbili ama moja utasikia stori zake yule.
Nino, vipi rafiki yangu? Eti maana umetoka huko mkuku mkuku hata kutusalimia wenzako umetupita kama upepo. Nino rafiki yangu, yaani mimi nakuongelesha rafiki yangu unijibu kweli? Au mwalimu kakupiga? Nino.
Hivi unaweza kuniacha jamani? Nimetoka zangu huko, ujue nimekutana na mangapi na stress zangu, nahitaji kukaa peke yangu hata kidogo. Nipishe bana, kila mtu si ana kitanda chake.
Sawa. Ila pole kwa machungu.
Sikia wewe bwana profesa, hapa shule mimi ndio kwanta. Mambo yote, promotion process zote mimi ndio nazijua. Nimekuona kule darasani uko na shobo sana. Na umekuja juzi kati hapa, hata mipaka ya shule huijui. Chooni inabidi hata nikuonyeshe choo kiko wapi. Kwa nini unapenda kutokutoku sana? Sasa kitu ambacho nitakwambia, huku mimi ndio kontawa. Na ukifanya mchezo, hii shule utaiona chungu. Hii shule utaiona chungu. Sio mwalimu, sio mwanafunzi, sio mpishi, sio mlinzi. Wananijua mimi ndiyo Fano Mtumbadi. Hii ni last warning.
Mimi nimekuelewa kaka mkubwa. Na nimekuelewa kama kaka mkubwa wa shule pia. Ni kweli, lakini mimi nimeongea kitu kidogo sana. Lakini naona umeshauti sana blaza, umemind sana. Ila mimi nikuombe radhi ikiwa kama nimekukosea, samehe. Lakini pia natamani sana tuwe marafiki. Hizi tatalila vita hazitakiwi kuendelea. Tuwe marafiki ndugu yangu.
Fata nyuma. Mimi ndio kiongozi wako.
Eli, bila shaka mazingira ya shule umeelewa, na ninashukuru pia, nadhani wanafunzi wenzako pia wamekupokea vizuri sana. Oho, mimi kama madamu wako Ningeomba nikukaribishe sana shuleni kwetu. Nadhani utakuwa mwanafunzi mtiifu na mwenye adabu pia. Sawa. Hivyo basi nilikuwa nahitaji kuongea na wewe. Nataka nikupe kazi moja hivi uweze kunifanyia. Kuna kasichana fulani kafupi, sawa, kanapenda kuvaa vinguo vyake vifupi vifupi na kana dredi. Kwa darasani anaitwa Chimobi. Sawa. Hivyo basi nilikuwa nataka unipelelezee yule msichana mienendo yake yote, kuanzia anachokifanya na anachokitenda popote anapokuwepo, alafu uniletee ripoti zote kuhusu yule msichana. Nimekupa kazi hii kwa sababu nimekuona ni mtu mzima na ni muelewa, na hichi kitu nilichokuambia ni kati ya siri yangu mimi na wewe, sawa? Hakuna kumweleza mtu yoyote. Kwa lolote utakalolipata kwa yule msichana niletee mimi, usimwambie mtu yoyote, sawa?
Nimekuelewa madam.
Okay, nenda darasani.
Asante madam.
Unajua nini? Mimi ni mwanaume. Umeelewa? Tena mwanaume nilokamilika. Nashindwa hata nini nifanye. Lakini unajua mimi yule mwanangu ujue. Mimi mwanangu ule ujue gharama zote mimi nazitumia kwa ajili yake ujue. Naacha mitikasi zangu kwa ajili yake. Afu dakika mwisho anatadharau kama zile. Mimi ni kweli yale maneno uliongea siku ile yaliniingia, yalinichoma hadi kwenye moyo. Ile sema ile kibaria nini nikafanya ile kukaza, lakini iliniuma. Sema mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Nenda kaongea naye yule bibie. Mwambie mimi nimefanyaje, nimetula, nimesanda. Mimi nimekosea. Nahitaji msaada wako.
Unataka tena machozi? Ah, kweli leo nimeamini wewe ni mwanamume. Sasa leo ndio nimekukubali. Acha ile siku mimi nilikuwa nasanga, huyu ni mwanamume gani anapigia mtoto wa kike magoti? Sasa hapa leo ndio nimekukubali. Wewe sasa leo, yani wewe mwanamume tena mwanamume kama simba. Mtu unalichimwili likubwa, alafu unalilia mtoto wa kike. Alafu najua mimi ile nilikuwa sijui kama ni mtoto wako. Sasa leo ndo nimejua kumbe ni mtoto wako. Sasa nitamfuata na nitamuongelesha kama mtu mzima. Sawa baba?
Unajua baada ya kutoka pale ile kitu iliniuma, niliamua kuonyesha wanaume shuleni kwao. Ujue mimi nimetimba shuleni kwao ujue. Nimeleta noma kinoma noma yani. Mpaka walimu wenyewe wamejua yes leo mwanaume kaingia. Afu nimeingia kivingine, sijaingia kama walipozoea ujue. Afu dakika mwisho mchumba anakuja kuniletea dharau, mimi sijazimaindi. Elewa? Kwa hiyo cha msingi wewe kaongee naye tu kiutu uzima.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje eh? Kwa sababu ulitoa viguu vyako paku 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 mpaka chumbani kwangu, ukaja ukakaa kabisa kwenye kitanda changu na kwenye shuka langu ukakaa, nikakukaribisha, nikatega na sikio langu kukusikiliza, ukaniambia una mimba. Sasa Madam Esma kaja kukuchukua, mmeenda maabara, mmepima, kumbe huna ujauzito. Kumbe wewe ni kibaka, mwizi, unataka kunichuna na kuniibia mimi vyela vyangu. Sikiliza, mimi sichuniki, mimi sio bwege mtozeni, yaani mimi kapu la mjanja, mjinga atii mkono.
Unanielewa vizuri? Mpaka watu wakakaa chini wakasema, Nilo, you are teaching school cause everything is excellent. Hawakuwa wapumbavu, walikuwa wamenyooka na wakajua kabisa hiki ni kichwa, tukipeleke pale shule kitasimamia mambo yake vizuri. Sasa nachotaka kukuambia kwamba hivi, mimi sio bwege bwegezeni wala sio mjinga mtozeni. You know what I'm saying?
Na ndio maana nilisema hivi wanaume wote ni maumbwa. Kasoro babangu mzazi tu. Hivi wewe kwa akili zako timamu umeshindwa kukaa kutafakari huyu binti katumia ujanja gani? Wewe si unaniambia mimi ni mjanja. Nisikilize. Kwa sasa hivi huwezi ukaelewa. Alafu kingine mimba si ulikataa? Si ulikataa kulea? Wewe mimi niache na mambo yangu. Niwe nimepimwa, sijapimwa, it's up to you.
Stop. Aha. Yani mimi naongea na wewe, hujui kama unaongea na ticha wako, sawa? Umejua kengele zangu zilivyo kwa sababu umeshalala na mimi, unaujua mwili wangu vizuri, unakuja unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani kwa sababu unajua kengele zangu, si ndio? Unanipandisha mimi kibesi. Uogope kama mimi mwalimu wako. Wewe ondoka, umenichefua. Ondoka.